Shekhe siku moja alizungumza, aliuliza swala msikitini, sema jamanini, sisi Waislamu kila siku twainua mikono, Mwenyezi Mungu anusuru Falastini, Mwenyezi Mungu, yani hakuna wali hata mmoja hivi anaomba katika tunaomba dua ya Mwenyezi Mungu basi atujibu dua yetu. Kwa Waislamu sisi warongo, dini yetu urongo au ni vipi? Au Wafalestina warongo? It makes sense kweli, si kweli? Ya akhi, watu Maka kwenda, yani tunene wale maimamu hawaombi, usikii katika zile dua za maimamu kule wakiomba, lakini urongo sisi maamuma twendao tukisikia zile dua na sisi huwaombea wale Falestina, kweli si kweli? Lakini ya akhi, mbona kila kukicha uona wale hunyanyaswa tu, hunyanyaswa tu? Kwa wale ambao hatujasoma sera twaweza kuonena kuna walakini, lakini tuliosoma sera, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa Maka mwanzo kuletewa Uislamu, sijui wajua Mtume alipewa utume akiwa na miaka 40 na alikaa Maka miaka mingapi? Mtume, tunajua Mtume alikaa Maka miaka mingapi? 13. Elewa hii, jua hii tarehe ya. Mimi na darasa la sera hapa. Waislamu kitu kinachotupungua sana ni kujua tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Ha? Nitakwambia, ngoja hatujaanza darasa, mimi bado kifua. Nitawaambia lini inshallah. Miaka 13. Mwaka wa tatu kama sijakosea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mbele ya Al-Kaaba. Akaja Abu Jahal na uchafu wa matumbo ya ngamia akammiminia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono akasema sawa katika dua yake, e Mungu mtukue fulani na fulani na fulani, akawapiza, yani malize fulani na fulani kwa maina. Sawa? Kuna mtu hodari kuomba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uko? Mimi nawauliza uko? Lakini Mungu wa makana rabbuka nasia, Mungu hasahau. Mwenyezi Mungu mpole. Mwenyezi Mungu alikaa miaka 11 mpaka alipogura Madina, akawaita Badri, akawakata kwa pamoja. Miaka 11. Mwambie Mtume taratibu, dua mambo Maka miaka 11. Na sisi angalia, sisi tu tuna haraka. Na kwenye Qur'ani mimi nilielezea tarehe ya Mayahudi. Mwenyezi Mungu asemaje katika suratul Isra? Fa idha jaa wa'du, nena yeye katika suratul Isra, nipe ile mswafu. Semaje katika suratul Isra? Maana Mwenyezi Mungu ameshatukua ahadi atawakusanya wale kitita kimoya. Maanake hao Mayahudi mpaka waone kwamba wao wameshinda, wakusanyike kwa pamoja, kitonge kimoya. Wajua mvuvi mzuri si ule atia unyavu kwa, ni ule awakusanya. Fa idha jaa wa'du lahuma ba'athna alayhim ibadan lana uli basin fajasu khilal ad-diyari wa kana wa'dan thumma radadna lakumul karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhalu awwala marratin wa liyutabbiru ma alaw. Wana Mungu mwenyewe ameshatukua ahadi, tawakusanya wawe kitonge kimoya. Wakishakuwa kitonge kimoya, ukishakuwa tilia nyafu ni kwa khalas, hakuna atakaye kuvua pamoja. Wale waovu wote watakuwa wamekusanyika pamoja, kina Trump wote, takuwa kazi rahisi. Hakuna huyu uko huku, huyu uko huku, huyu uko huku. Wao wataona khalas, sasa sisi tushafanya nini? Tushatoboa. Wakishakukusanyika, hii mimi nawaambia hapa, Tusiwe na wasiwasi, ila Mwenyezi Mungu ataka, angalia Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam, Mwenyezi Mungu alijalia huyu Imam Mahdi atakaokuya, alimpa ina la Imam Mahdi liumahidallah, Mungu amtandikie ili kujulikane wanafiki ni wapi. Ona sasa yao hudhihiri wanafiki kina nani? Yaani kuna watu yao sasa yao kwambia wale Hamas wale ndio wamewatongea, yani Hamas wamewatongea wa Palestina. Yaani kuna watu huwaita Hamasi zichochezi, Hamasi wa wateteavo, kisha unawaita watu wachochezi. Sasa wale si wachochezi, hela wewe uende kuwatetea Hamasi wachochezi? Subhanallah. Kuna watu ya akhi, Mungu wadhihirisha sasa yao wajulikane wale wa kweli ni nani na wale waovu kina nani. Na Mtume alieleza kabla ya kuya Mahdi ili kusudi kupate kujulikana, liumahisa, Mungu apate kufanya tamhis. Tamhis ni maziwa ni yapi na mai ni yapi, ili yasafiki na hayawezi kutangamana. Haya yataka kando mafuta na mai hayatangamani. Mafuta yataka juu au mai yataka juu, mafuta yakaa chini, lazima yatapamanuka. Lakini ni mimi na wewe kuomba thabati. Hatuwezi kwenda kule, lakini twaweza. Ujue dhambi yoyote mimi na utesi baina yangu mimi na ndugu yangu, twachangia katika kuuawa wa Palestina. Kupatana mimi na wewe twachangia kuinusuru Palestina. Kula riba mimi na wewe twachangia kuuawa wa Palestina. Kula haramu mimi na wewe twachangia. Kila tukiwa mbali na haramu twachangia nusra. Wale watanusuriwa la mahalata, Mungu atawanusuru, ajua yeye ni ndia gani. Lakini mimi na wewe tunao namna ya kuwanusuru, tunao namna. Tuangalie ni ndia gani mimi na wewe tutaweza. Kule kusherekea mambo yao, kule kuchangia mambo yao, sijui kina Coca-Cola, sijui kina Pepsi Cola, kujua akhi, wewe huwezi kupambana na Pepsi Cola na Coca-Cola, utaweza kupambana na Myahudi katika zita? Wewe Coca-Cola na Pepsi Cola huiwezi kupambana nayo, utaweza kupambana na Myahudi kwenye zita? Wajua kununua bidhaa yoyote toka Israeli, bidhaa yoyote ni haramu. Na uniuliza kwa nini ni haramu? Kwa sababu Israeli ile ardhi wameiiba, na kununua kitu kileibwa ni haramu kisharia. Leo ukanunua simu iliyoibwa, ukipelekwa polisi na wewe utafanywa nini? Utashtakiwa. Leo wewe ukashikwa na simu iliyoibwa, utatiwa ndani, utiwe ndani? Kununua bidhaa yoyote ya kutoka Israeli Kiislamu ni haramu kisharia, kwa sababu wale wameiba ile ardhi ya Israeli ni grabbing ardhi. Sijui mmenielewa hapa. Kule kununua bidhaa yoyote yatoka Israeli ni haramu kisharia ya Kiislamu. Kwa hiyo the choice is yours. Mwenyezi Mungu atatuletea nusra.